Ni kwa wiki kadhaa hivi sasa, mataifa ya Korea Kusini pamoja na Japan yamekuwa katika mzozo wa kidiplomasia kuhusu swala la migodi ya dhahabu katika kisiwa cha Sado. Tokyo imezindua kampeni ya migodi yake kutambuliwa kama eneo la urithi wa dunia wa UNESCO, lakini taifa la Korea Kusini limekasirishwa kwa sababu eneo hilo lilitumiwa kwa kazi za kulazimishwa kwa wakazi wa Korea Kusini wakati askari wa Japan walipokuwa wakikalia eneo hilo kwa nguvu. Ni mzozo wa kihistoria ambao unaendelea kudidimiza uhusiano wa nchi hizo ambao tayari umeyumba. Japan inapuuza historia mbaya ya kazi ya kulazimishwa zinazodaiwa na Korea. Shutuma za Korea Kusini zinajumuisha pengo kubwa la mitazamo inayotenganisha miji mikuu miwili. Ikiwa migodi ya dhahabu na fedha ya Sado ni ishara ya ukuaji wa viwanda katika taifa la Japan, pia ilikuwa na eneo la kazi la kulazimishwa wakati wa ukoloni wa Korea kati ya mwaka 1910 na mwaka 1945. Wakorea wapatao 780,000 walishiriki kwa hiari au kwa nguvu katika maendeleo ya viwanda vya Japan, wakiwemo 2,000 katika migodi ya Sado wakati wa vita vya pili vya dunia pekee. Na ndio maana uamuzi wa Japan umeliudhi taifa la Korea Kusini, kwa sababu Japan hahitaji waathiriwa wa kazi za kulazimishwa katika maombi yake kwa UNESCO. Tayari katika mwaka 2015, karibu maeneo 20 ya viwanda ambapo matukio kama hayo yalifanywa yameorodheshwa kama urithi wa dunia. Marekani kwa upande wake inawataka washirika wake kutatua haraka tofauti zao ili kuzingatia vitisho vinavyotolewa na taifa la China pamoja na taifa la Korea Kaskazini. Mimi ni Harith Jaha.